Hakuna kitu na ambacho utakifanya kwa usahihi kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kuna nyakati utafanya kwa kusuasua, kuna nyakati utafanya kwa kujiamini, kuna nyakati utafanya pasipo kuweza kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Sasa hizi nyakati zinatofautiana. Tatizo lako wewe, kwa mfano wewe mfanyabiashara na ambaye lengo lako ni kuweza kuongeza wigo, kuweza kufikia wateja wengi kupitia mitandao ya kijamii, unakuwa na uoga ule mwanzoni wa kukosea. Na nikwambie tu, hamna mtu na ambaye ameanza akiwa kamilifu, yaani kwamba ameanza kufanya matangazo yake mtandaoni kila kitu kikiwa kipo sawa, kama ni video, kama ni picture, kama ni zile design zake zote kwamba zipo sawa. Hapana, kila mtu anaanzia sifuri. So usiogope kwamba kwa sababu hujui lolote basi kwamba huwezi kufanya chochote. Hapana, yote haya tunajifunza. Unajifunza hatua moja, unajifunza hatua nyingine, kama jinsi ambavyo ilivyo kwa mtoto anavyojifunza kutembea, kuanzia ile kuanza kutambaa, mwisho wa siku ni ile anaanza kutembea ile taratibu, mwisho wa siku anasimama na anaweza kutembea na kukimbia mwisho wa siku. Kwa hiyo nawe pia hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba eti umeanza sasa hivi haujui lolote, kwamba eti hauna uwezekano wa kuweza kufanya vizuri. Uwezekano upo, ni ile tu kwamba mwenyewe kubaliane kwanza na hali. Hicho ndio kitu cha muhimu. Kubaliana na hali, kubaliana na uhalisia kwamba kwa sasa siwezi, kwa hiyo nahitaji kuweza kujifunza. Na kujenga tabia ya kujifunza itakusaidia kwa sababu mtandaoni vitu vinabadilika. Leo kipo hiki, kesho kipo kile, platform hii leo inafanya kazi hivi, kesho kutwa platform inafanya kazi katika namna nyingine ya tofauti. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kuweza kukubaliana na hali na mwisho wa siku kuweza kujifunza kuhusiana na kitu ambacho unataka kukifanya. Itakusaidia na kuweza kurahisishia kazi kwa namna moja ama nyingine na kuweza kupata matokeo ambayo wewe unayataka. Haya mambo kwa kuelezewa hivi ni rahisi, lakini kiuhalisia ni magumu na yanahitaji moyo kuweza kuhakikisha kwamba unayaweza na unaweza kuyafanya jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo kazi kwako kuweza kuamua uanzie wapi, ujifunze kipi na mambo mengine kama hayo. Lakini tupo kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo kama endapo unahitaji msaada jinsi gani ya kuweza kuanza kutangaza biashara yako mtandaoni, usisite kututafuta. Wakati mwingine uaminifu ni changamoto, lakini tupo kwa ajili ya kuweza kutafuta. Nataka tuonane, tutaonana. Tufanye online, tutafanya online. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuamua kile na ambacho unakitaka kiuhalisia na kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakuja kukusaidia baadaye, kwa sababu kujifunza ni uwekezaji. Mtu anajifunza, anatengeneza mazingira ya kesho kupata matokeo makubwa zaidi, tofauti na wewe ambaye unajifungia, hutaki kujifunza. Unapokuwa unatengeneza mazingira ya kutaka kujifunza, mwisho wa siku unabakia na maarifa yako yale yale, unabakia na vitu vile vile ambavyo unaviweza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza ili kuweza kuongeza ule wigo mkubwa wa kuweza kufahamu vitu vingi na kuweza kufanya vitu katika namna fulani ya utofauti.
Kuendelea kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Musabskilld Digital Marketing Tanzania, lakini pia kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Musabskilld. Karibu sana.